Jaki mwanangu, tuangalie yetu, sawa? Ya Jafari tuiache mikononi mwa Zeni.
Zeni yuko njiani kujua ukweli, akili yote haifanyi kazi.
Ukweli? Juu ya nini? Jafari, babako ndo alinipa dawa nikaweke chumbani kwa Aika. Ni sumu, na Aika alipoivuta alikufa hapo hapo.
Kwa nini ulilala katika chumba chenye sumu? Na ukiniaminisha na wewe pia ulivamiwa.
Sumu iliisha, na kila nilichofanya ni maelekezo ya babako.
Kwa huo uuaji wako kwa Aika, wewe ni muuaji kama Charaza na unatakiwa kwenda jela.
Enough Jafari, huu sio muda wa kulaumiana.
Sawa, nimekuja kukupa shukrani. Jafari ameniambia.
Jafari, hebu usiropoke basi, tutasikiwa hapa.
Basi acha nipumzike kidogo bana, usiniamshe.
Yo Zeni, this is no fair bro. Maamia ningekaa mimi chumba cha bi mkubwa. Kama akirudi muda wote.
Jack, shida nini kwani? Mbona nyumba kubwa hii? Hadi huko nyuma kuna vyumba.
Hii dharau hii. Yaani mimi nikakaa kwenye room ya nyuma kule. Au bi mkubwa wangu kweli?
Ulitakaje kwani? Eti ndugu yangu.
Ulitakiwa unishirikishe. Sisi ni familia Zeni. Kwa nini unafanya maamuzi yako mwenyewe?
Da? Jack, usijisahau. Naomba ukumbuke Jafari ni nani hapa ndani.
Lakini si unajua ukweli kwamba Jafari hapa muhusu hapa.
Kwa hiyo unamkana ndugu yangu, si ndio? Jack, Jafari kisheria ana mamlaka kukuliko. We ni kama mgeni tu hapa.
Sasa mimi unachoniambia kiukweli.
Sijakwambia jambo baya wala ajabu. Nimekueleza uhalisia.
Okay, hakuna shida. Shukrani.
Bro, kuna tatizo? Mbona naangalia hivyo?
Jafari, we ni mdogo wangu, no matter what.
Kwa nini uniambia hivyo? Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Nataka kukusisitizia tu. Usije ukajisahau, sawa? Na risk vingi kwa ajili yako. Usije ukanigeuka.
Unaongea maneno mazito sana bro. Kuna shida mahali kwani kakangu?
Kukumbushana muhimu sana. Sisi ni binadamu. Huwa tukipata makalio lia mbwata. Usitabasamu, sawa? Nakwambia hali halisi.
Sicheki kwa mazuri bro. Binafsi unatakiwa uniamini, sawa? Najua umenipigania sana bro na kunipa thamani. Siwezi kujisahau.
Sawa, natoka one time ila nitarudi.
Sawa. Japo bro Jack kama hayuko sawa.
Wachana naye wewe.
Mbona kaongea maneno mazito sana leo?
Shem, mimi natoka mara moja ila sitochelewa kurudi. Kuna chochote unahitaji?
Hapana shemu wangu. Labda sijui wewe nikupikie nini?
Kila kitu. Kasoro mayai na nyama tu. Vingine vyote vilivyobaki. We pika tu shemeji yangu.
Sawa.
Lazima kuna namna hapa, sio bure.
Nikuulize wewe, umemfanya nini huyu bwana? Maana sio kawaida.
Ushakuwa wasaliti eh? Inawezekana anakuaga hivyo kwa tabasamu afu mimi anaangalia kwa hasira hivyo.
Sio bure. Kuna ulichomfanya wewe, ndio maana kakasirika.
Akivuka mipaka lazima aambiwe. Mimi mwenyewe binadamu, siwezi tukaa kimya.
Haya, mipaka gani kavuka? Nijibu basi. Mipaka gani kavuka?
Tuachane na hayo kwanza. Tuendelee na mengine.
Nilijua tu. Yaani wewe hujui kula na kipofu wewe. Mimi mwenzio kumpetipeti kote na langu. Sio mjinga.
Au sio?
Yaani wewe kwa kuchomoa betri, shauri zako. Ukia bananga. Mimi na Jafari tutakuacha peke yako.
Bro, vipi? Mbona umenishtua hivyo?
Hapana, sijakushtua. Nimetoka kuonana na lawyer wetu kwa ajili ya kubadilisha nyaraka.
Sawa, umefanikiwa?
Ya, lakini inahitajika sahihi ya mtoto mmoja kama sio baba mwenyewe. Ndio document ziweze kuhamishika.
Okay, naweza nikacheki?
Ya, sawa. Naweza kusaini sasa.
No bro. Maneno yako na kitu kilichoandikwa hapa ni vitu viwili tofauti.
Kivipi Jafari?
Yaani nikisaini hii document, wewe ndo mmiliki wa kila kitu. Sioni mgao wangu hapa bro. Sio fair bro. Mbona kama unataka kunibadilikia?
Jafari, wewe kuwepo hapa hadi sasa ni huruma yangu tu. Hebu saini mambo yaende mepesi bwana.
Tuonane watatu. Mimi, wewe na mwanasheria. Nataka nijue haki zangu.
Jafari, acha kujisahau sawa? Baada ya kusaini, mimi ndo nitakufikiria nikupe nini. Unanielewa?
Unifikirie bro, mimi ni mtoto kisheria, sawa bro? Sikatai bro, mali ni zako, lakini zipo katika jina la familia. Hivi umesahau kama ushawahi kudhulumiana kina Nalimi?
Utasaini au tutapigizana kelele?
Over my dead body.
Jafari, kuna nini? Mbona mbio mbio?
Shangazi, kwa nini kila mtu ananigeuka? Hata yule ni mzania mwema kawa adui.
Unamaanisha nini sasa? Mnajua kabisa mimi naumwa, kunitoa nyumbani haraka haraka mtaniua kwa presha wanangu. Ha?
Zeni huyo anataka nisaini nyaraka mpya za mali.
Sasa kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani?
Ubaya upo shangazi. Na saini kama shahidi tu au mtoto wa familia. Kuidhinisha mkuu wa mali ni yeye. Shangazi, hiyo ni sawa? Mbona kama sio sawa shangazi?
Mbona kama siamini? Zeni huyu huyu.
Hata mimi shangazi niliona kama mauzauza. Akili haikutaka kabisa kuamini kama ni Zeni.
Natumaini hujasaini hiyo document.
Hapana shangazi, ila roho inauma sana. Zeni imegeuka ghafla.
Jaki yuko wapi?
Alitoka mara moja, kama dakika 5 amenipigia nisifunge geti.
Namsubiri hapa hapa niongee naye.
Ongea na Zeni anti, sio sawa.
Tulia Jafari. Ngoja niongee na Jaki kwanza. Zeni atafuata. Sawa?
Mama, umepita nyumbani mambo umetoka, kumbe upo huku. Alafu simu umeacha nyumbani.
Jaki, hebu kaa. Jafari kanipigia simu ya haraka sana. Ndio maana hata simu nimeiacha. Ya Zeni ni makubwa sana. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Kwani Zeni kafanya nini tena?
Kafanikiwa kubadilisha mali, lakini kajilimbikiza peke yake.
Ni sawa mama, ana haki nazo. Mimi sishangai chochote.
Kwa hivyo naona sawa, hata kushtuka.
Sasa nishtuke nini mama? Upoondoka tu chumba chenye kapewa Jafari na Aisha. Leo wamegeukana. Acha kiwalambe tu wenyewe kwa wenyewe.
Sasa mambo ya chumba yanahusika vipi na mambo ya mali?
Mamangu, ulimtetea na kumkingia kifua Zeni. Ukiamini atakuja kukusaidia. Kumbe uko unafuga joka bila mwenyewe kujua. Nilikuwa ninakupima tu na kuangalia jinsi ya kumeza. Mama, hebu ingia ndani ulale bwana, usije ukanipa heka sasa hivi.
Naomba unipeleke kwangu. Ila huyu mpuuzi huyu.
Bro, nifungulie niende zangu. Bro, nifungulie, nataka kwenda kuita gari, nichukue vitu vyangu mimi niondoke. Siwezi mimi kukaa hapa kwa watu wenye roho mbaya.
Sio kirahisi kama unavyofikiria. Kama unataka kuondoka, Basi sign hizi document kwanza.
Bro, si saini hizo nyaraka, sawa?
Utasaini au nikulie mbali? Hauna majibu sio? Utasaini au
Hii sio sawa lakini. Sio sawa bro.
lazima iwe sawa tu. Punda bila viboko hawezi kwenda.
Naomba niende sasa.
Uende wapi? Kosa moja utakalolifanya ni kutoa miguu yako kwenye hii nyumba.
Una nini wewe? Si umesema unaenda kufuata gari tuondoke?
Ah, sitaki maswali Aisha. Yaani nataka kupumzika tu hapa.
Jamani, sio wewe ulioniambia mimi nijiandae tuondoke? Sasa hivi tena unaniambia oh, sitaki maswali. Kweli baby? Basi nitaenda mimi kufuata.
Tulia hapo Aisha, tulia.
Kwa nini nitulie? Unajua mimi nimechoka kuzungushwa kama pia. Sawa.
Mimi ni mume wako na unatakiwa usikie kauli kutoka kwangu, sawa?
Sawa, hujakosea. Nipe na sababu. Sio hivyo wewe unavyoniambia. Yaani sio sawa. Hadi unanifanya nakosa amani.
Nitakuelezea kukikucha.
Cousin. Vipi, mbona umelala hapa? Kwema?
Kwema bro, nilikuwa nakusubiria tu amke.
Na, sawa, tell me.
Nataka kwenda kwa shangazi Elena. Sasa nimepasahau, naomba unisindikize.
Kwema lakini au kuna tatizo na Zeni?
Hapana, sina tatizo naye. Tulisolve jana ile ile.
Sijaelewa. Mlisolve vipi?
Amekubali kunipa share. Sio mimi tu, hata wewe na shangazi. Ndio maana nataka twende kumuona.
For real?
Yes.
Aisha, uogopi wewe ukifumwa?
Nani anifume? Hawapo wote. Wameenda huko kwa shangazi yako.
Oh, safi. Kwa utanipa penzi sio?
Kusoma hujui. Hata picha huoni jamani.
Panda kitandani basi.
Baby, niache tafadhali. Najisikia homa sana.
Homa? Twende basi hospitali.
Sijisikii homa ya hivyo kiasi kwamba niende hospitali.
Au umenimisi mke wangu, maana sasa hivi kuna wiki. Au hujanimisi mke wangu?
Naumwa sana Jafari. Niache.
Sasa mimi nishikie lipi? Hueleweki?
Nimeingia katika siku zangu baby jamani.
Baby, kwa mwezi unaingia mara ngapi? Au umesahau? Wewe si juzi tu hapo umeniagizia mimi ukaniambia umeingia kwenye siku zako.
Baby jamani. Maswali mengi mimi sitaki. Hebu niache tafadhali.
Wewe sema tu hutaki kunipa penzi, hata usisingizie kuumwa. Niaje bro?
Poa poa. Vipi? Unaenda kwa shangazi sio?
Ya, kwa sasa hamna tabu.
Mama wiki ijayo anarudi. Kwa hiyo ningeomba sana sana umakini na usiri.
Hakuna shida bro. Japo na shida kidogo. Leo Aisha hajashinda vizuri kabisa. Kwa hiyo bro, naomba pesa asubuhi nimpeleke hospitali kama utojali.
Pole. Basi ndo maana leo sijamuona siku nzima.
Sijui amepata na nini. Yeye anatetemeka miguu, kusimama pia hawezi.
Ungemdadisi labda ujue anaumwa nini hapo.
Unajua bro, wanawake kwa usiri, wewe acha tu yani.
Katoe laki. I hope itakutosha.
Asante bro.
Jafari jamani, naumwa mwenzio. Leo vumilia, mimi siwezi kukupa mpenzi wangu.
Pole. Kumbe shughuli yangu haikuwa ndogo eh?
Wewe.
Zeini, huogopi wewe jamani? Hebu nenda tafadhali.
Usijali, nimemtuma mbali sana. Ameenda kutoa hela. Kesho anabidi akupeleke hospitali.
Hii nyumba hakai peke yake. Jaki je? Utaleta shida Zeini.
Kwani hapa tunafanya nini Aisha? Kwani vibaya mimi kuja kukuona ukiwa unaumwa au?
Sio vibaya, ila unakumbuka maneno yako. Hakuna mtu ambaye ataelewa wala kuamini.
Nilikuja kumjulia hali ya Aisha. Hebu mwambie Jafari kuwa una pressure tu na wasiwasi. Mimi nipo sebleni baadaye.
Na 100,000. Kesho twende hospitali.
Kwani hujamsikia Zeini? Siumwi, ni wasiwasi tu.
Sawa, pole mke wangu. Nimekumisi mke wangu.
Jack, humu ndani hujaajiri mtu wala hakuna mfanyakazi, sawa? Ukiona umepitiliza muda, bora ulale huko huko kuliko unarudi hapa tunasumbuana.
Sorry kazi bwana. Nilimpeleka mama hospitali. Leo kwa hajashinda sawa.
Ungelala huko huko. Maana hata hivyo unamwachaje mgonjwa mwenyewe afu wewe unarudi? Akizidiwa je?
Kazi, wakati naondoka nilimwaga Jafari. Nilimpa taarifa nitachelewa kurudi.
Ulimwaga nani? Jafari ndo mwenye nyumba sio?
Hapana, lakini huko umelala afu sikutaka kusumbua. Sioni shida Zeni.
Jack, hakuna mtu mwenye mamlaka ya hii nyumba zaidi yangu bro. Sawa? Jafari ni msaidiwa tu hapa.
Sioni shida Zeni. Labda utake kuleta sababu, ila mimi hapo sioni tatizo.
Usivuke mipaka, sawa? This is my house. Huwezi kunijibu unavyotaka wewe, sawa? Hebu rudi kwa mamako ukalale.
Pole sana bro. Pole.
Yaani siamini ninachokiona. Yaani naona kama ndoto mwanangu. Zeni kweli anaweza kufanya haya?
Kabadilika sana.
Nimemvumilia sana lakini this is too much. Yaani uvumilivu wangu unaenda kunishinda ndugu yangu.
Hapana bro.
Naomba nikushauri, we mwangalie tu, hata usipaniki. Nakuomba sana bro wangu.
Natamani hata nimuelezee mama.
No, no, usifikie huko, namjua shangazi vizuri kabisa.
Ni mamangu yule.
Sikia, basi fanya hivi. Wewe nenda kalale, alafu kesho tutaongea vizuri. Maana hapa akijua mimi nimekufungulia italeta matatizo makubwa sana bro.
Tatizo lako namuogopa sana Jafari. Hatushindi ujue.
Hapana kakaangu, ila kwa usalama wangu wewe nenda ndani kalale.
Shemeji, unaonekana huna raha na upo mbali kimawazo. Pole. Usiweke sana vitu kichwani. Jafari alinieleza.
Nimekuwa too much. Bado naona kama ndoto vile.
Hao ndio binadamu, sio wa kuamini hata kidogo.
Kwani kuna kitu kakueleza Jafari?
Jana wakati unampigia nilikuwa macho bado.
Sitaki kuamini. Good morning. Zeni, sisi ni ndugu sawa? Naomba tu tusolve matatizo yetu tafadhali.
Matatizo?
Ndiyo, kama kuna mahali nimekosea naomba nisamehe ndugu yangu.
Hakuna mahali umekosea.
Niambie tu bro, ni apology.
Hapana, mimi sina tatizo na wewe kaka.
Jana ni kama vile nilikukwaza. Nilijisikia vibaya sana kakaangu. Ndio maana nikasema maybe nimekukosea.
Jack, jana nikasirika kwa sababu moja tu. Unaweza ukalijua? Ulimwacha shangazi peke yake na unajua kuwa ni mgonjwa. Nilikasirika. Kama wewe hujali, mimi najali juu ya shangazi.
Nimekuelewa sasa. Samahani bro. Ni kweli niliteleza hapo. Ila kweli mimi nimekosea hapo.
Zain, nikilala na wewe huwa naumwa sana. Yaani nashindwa hata kumtimizia Jafari haki yake.
Nimebana mwenzio, naomba unielewe. Leo ni mara ya pili na ya mwisho.
Sio kweli. Yaani wewe umepewa kidole, unataka mpaka mkono mzima.
Nimebana mwenzio, nielewe basi tafadhali.
Shemeji, kwani nikupikie nini mchana? Maana nataka niende sokoni.
Uji tu unanitosha, sitaki kula kitu kizito.
Leo baadaye nitampeleka mama hospitali. Ila nitampitisha kwanza kwa anko. Ila nitachelewa kurudi baadaye.
Sawa, utachomoa fungo yako ili usisumbue watu.
Sawa. Kingine mama ameishiwa.
Ameomba niongee na wewe umsaidie.
Alinipigia simu, tayari nishamtumia.
Sawa basi. Mimi naenda hivi. Baadaye.
Aisha, lazima nikutumie hadi uombe po. Aisha, vipi? Jafari yuko wapi?
Jafari katoka na Jaki. Ameenda kumuona Auntie Elena.
Kwa hiyo tupo wawili tu ndani ya nyumba?
Ndiyo, lakini mimi sitaki yale mambo yako yale. Ile ilikuwa mistake tu. Naomba niendelee na kazi.
Aisha, najua kuwa unapenda mali kuliko kitu chochote kile. Nipo tayari kukupa 30%. Lakini kuna jambo moja nataka ufanye. Sitanii, nitakupa endapo tu utakubali. Najua kwamba wewe ndio uliyeiba faili langu. Na nikiamua kukukamata, kesi yako ni jela maisha.
Tusifikie huko tafadhali. Nipo tayari kufanya lolote lile. Muhimu nipate mgao wangu tu.
Sawa. Nataka tuwe tunakutana hadi tupate mtoto. Yaani ushike mimba yangu.
Zain, mtihani mzito huo shemeji yangu.
Mwepesi sana ya Rabi nafsi yako. Shangazi, nakuomba mara moja kama hutajali. Anakuja shangazi hapa, nataka ajue na awe shahidi. Msimamizi wa mali zangu ni wewe.
Sawa, nimekubali.
Shikamoo anti.
Marhaba. Mnapenda kuniita wangu wangu.
Punguza pressure anti, hakuna kitu kibaya.
Sawa. Niambie kuna nini?
Unaweza ukashangaa anti, lakini nataka nikupe 30% ya mali zangu. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimefanya hivyo. Lakini nakuhakikishia sijalogwa na yoyote yule, ni utashi wangu tu mimi mwenyewe.
Mwanangu, nipe sababu tatu hadi unafanya hivyo.
Shangazi, hebu usiulize maswali mengi. Sitaki kuzua taharuki mpya.
Kwa nini taharuki? Kuna jambo gani nimejificha hapa?
Shangazi, unataka unipe kesi bure? Wewe mwenyewe unaumwa.
Niambie tu mwanangu.
Sawa. Mimi na Aisha ni wapenzi shangazi. Nilikwambia lakini shangazi, unaona sasa?